Swali hili naomba nilisome taratibu kweli, maana nimejaribu kulisoma sikuwa kama nimeelewa hivi, maana sehemu ya S kaweka X na mbili mbili zile, tutaenda hivyo hivyo. Mi napenda kuuliza kwa nini Wayahudi walikuja kumkamata Yesu? Wafuasi wake Yesu tunaambiwa walikimbia, akabaki Petro, au wengine walienda wapi? Na baada ya kumchukua Yesu, Petro akabaki wapi? GBMT Dodoma.
Walikimbia kwa sababu ya uoga. Petro mwenyewe alikaa pale kwa sababu hakukaa pale, alikaa mbali, alikuwa anafuata kwa mbali mpaka Yohana alipomsaidia akaingia katika ile uwanja wa yule kasisi mkuu. Lakini vinginevyo walikuwa wanakaa mbali, kwa sababu na Petro mwenyewe mwanzoni alitaka kupigana, akashika upanga akamkata mtu sikio, akasema hapa iweje iweje, hatoki mtu hapa. Lakini Yesu akasema hapana, usifanye hivyo tena. Yule yule aliyekatwa sikio akalirudisha likabaki, akaona Petro naye nguvu zikaisha, sasa nifanyeje hapa, nitapiganaje pale? Akasepa. Na mitume wengine wakaona hawawezi kukaa kupigana, watashikwa wote tu kama nani, kama kuku, wakakimbia. Yohana tu peke yake ndiye alikuwa mdogo na ndiye alibaki pale naye, ndiye kwa sababu alikuwa anajuana na wakasisi pale, ndiye akaingia pale, ndiye akabaki naye mpaka msalabani. Sasa walikuwa wapi? Walijificha humo mu Yerusalemu humo, kila mmoja alijificha kivyake, kila mmoja alijifika kivyake. Lakini baadaye wote wakaja kukusanyika katika nyumba ya rafiki wa Yesu, mfuasi wa Yesu, ambapo walikuwa wamekula karamu ya mwisho, wanaita Cenaculum. Walipokuwa wamekula karamu ya mwisho, ndio baadaye wote wakakusanyika. Mambo yalipopoa, wote wakaja mmoja mmoja narudi, hawakujua wakutane wapi. Basi ndio wakakutana pale kwenye cenakulo, ndio walikuwa wakajifungia mle ndani. Na wakajifungia mle ndani, ndio Yesu akaja akawatokea wakiwa wamejifungia mle ndani. Na ni mle ndani humo humo walikuja baadaye kupokea Roho Mtakatifu. Na tokea hapo baada ya Roho Mtakatifu ndio wakatawanyika sasa, sio kwa kukimbia, bali kwa kwenda kuhubiri neno la Mungu iweje iweje.
Wanaume wa kipindi kile walituaibisha kweli kweli.
Kwa kweli wanaume walituaibisha, akina mama wakaenda kwa wingi. Lakini hata leo bwana, ukienda kwenye ibada wapi, wanaume bado tunaaibisha.
Naam.
Na mimi ni mwanaume bwana, na wewe vile vile.
Hasa kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Jumuiya ndogo ndogo wanaume wanakimbia kama walivyokimbia kwa wakati wa msalaba.
Naam.
Walivyokimbia wakati wa msalaba hivyo hivyo.